Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Leo tunaadhimisha Alhamisi Kuu, ambapo siku iliyopita kijimbo tuliadhimisha siku ya maadhimisho ya Krisma Takatifu, na leo tunaadhimisha maadhimisho ya jioni, misa ya jioni katika siku hii ya Alhamisi, ambapo tunaanza polepole kuyaingia mafumbo yale ya ukombozi wetu. Leo tunaadhimisha sakramenti, binafsi huwa ninapenda kuziita sakramenti za mapendo na za utumishi. Leo tunakumbuka kuwekwa kwa daraja takatifu la upadre. Tunakumbuka pia kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu katika utimilifu wake wote. Lakini pia tunakumbushwa umuhimu wa kushiriki matakatifu ya Mungu na maisha ya kujitolea kama sadaka. Katika misa hii tutaoshwa miguu baadhi yetu viongozi nafikiri au watu walioteuliwa, kukumbushwa utumishi, na pia mwishoni kabisa tutakuwa na kipindi cha kumwabudu Yesu Ekaristi Takatifu. Inashauriwa endapo sababu za kichungaji zinaruhusu, basi kunaweza kuwa na mahubiri au tafakari fupi. Niwaombe ndugu zangu, katika maadhimisho haya ya Ekaristi Takatifu, tuungane pamoja kama familia moja, tumlilie Mungu kwa pamoja. Kwanza tumshukuru kwa neema na baraka zake nyingi alizotujalia kipindi hiki chote cha Kwaresma, lakini pia tumuombe Mungu nguvu na neema katika yote tunayoyafanya katika maisha yetu. Tumuombe Yesu huyo Ekaristi aendelee kutulinda, tumuombe Yesu huyo Ekaristi aendelee kutubariki na kutuongoza katika njia zinazompendeza yeye mwenyewe. Pamoja na nia mbalimbali tulizonazo, tuanze sasa maadhimisho yetu haya kwa kujuta makosa yetu. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri,
Aya ya 23 hadi ya 26. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyoutolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu, ndiyo kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. La Bwana.
Mateso yako, basi twakuomba utujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na ya damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Malaika na watakatifu wote wa Mungu,
Mtuombee na mtusaidie.
Amani na salama.
Amani na salama.